Ndugu zetu waimbaji wa gospel wanapoamua kuimba na vibinti ambao vimevaa vimini nusu uchi, alafu wanasema kwamba Bwana anaangalia moyo. Niliposti maneno kwenye Facebook yangu nikasema, Adamu na Eva wakati wanakosa wakajikuta wako uchi, walijifunika majani, wakaona bado haijatosha, wakajificha kwa sababu tu Mungu asiwaone. Na yanayotokea leo, libinti limevaa kimini kuliko likimbie watu ama Mungu asimuone. Yeye anajitokeza sasa, anakwenda madhabahuni. Wapendwa, kuna laana zingine tunazojichukulia pasipo kutambua, na yamkini tumeambiwa mara mia, kwa sababu tunayo kiburi ya uzima ndani yetu, inakuwa sio rahisi kabisa kwa sisi kuelewa. Nimekwambia wokovu ukitangulia ndani yako, utumishi wako hautakuwa na lawama, ila watenda dhambi lazima watachukia, mimi najua. Lakini ukitanguliza wokovu, yani wewe mwenyewe uwe kwanza mfano, maana sio jambo la rahisi sana mpendwa, kwa mtu kutenda muujiza wakati yeye hajafanyika kuwa muujiza. Bwana asifiwe sana. Angalia, kabla Paulo haja perform miracle yoyote, alifanyika kwanza kuwa muujiza yeye mwenyewe kwa watu. Watu kumtizama, huyu ndo Paulo, huyu ndo Sauli, huyu amekuwa hivi. Hapana, tungetamani kuwa kama hivi. Ndio maana Paulo alipiga injili sana na watu walimuelewa kiurahisi sana, maana walijua tabia yake ya zamani. Sasa watu wengine leo hatujabadilika, tunakuwa na ile shauku ya kuhubiri watu wakati sisi wenyewe bado hatujabadilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huduma ni ile tu shauku ya kutaka kuwaokoa watu wakati wewe mwenyewe bado haujaokolewa. Na hii ni tatizo linalolisumbua kanisa leo. Unakuta mtu yeye anapigana tu kwa sababu wahubiri tu, anapigana tu kwa sababu wafanye huduma, lakini jitu maisha anayoishi nyumbani ni maisha ya dhambi na anasa. Sasa unajiuliza, huyu hata kama akihubiri pale mbele, mbona yatakuwa ni maneno tu? Unajua mpendwa, kuhubiri sio tu kusoma Efeso ngapi ngapi, hapana. Kuna nguvu iliyo nyuma ya maneno. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu iliyo nyuma ya maneno, na hiyo nguvu inatokana na wokovu sasa ulio ndani ya yule mhubiri anayehubiri. Ndio maana lisikushangaze kufika kanisani unakuta watu wana miaka kadhaa hawabadiliki, wanasomewa tu ni maandiko na kuambiwa tu teolojia, lakini kusema mtu yule anayehubiri maneno yale hajafanyika kwanza kuwa yale maneno. Bwana asifiwe sana. Hizo ni sifa ambazo watu wengi leo tulizonazo, na hiyo ni tamaa. Watu wana tamaa ya kusifiwa, watu wana tamaa ya kuwa watumishi, watu wana tamaa ya kuwa vyovyote katika makanisa yao, lakini hawajataka kuishi kwanza maisha ambayo ni ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Watu wanawea vyeo, watu wanakimbiliwa manafasi, niitwe msimamizi wa kanisa fulani, lakini bado hajajisimamia yeye mwenyewe. Utawezaje kuwasimamia watu?